Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, niko hapa na full package ya stories kubwa kweli kweli, na nikwambie kwamba saa 5 kamili ya leo hii, nikizungumzia tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Tanzania itakutana na Congo, nikizungumzia mashabiki wa Bwana Samatta, lakini pia mashabiki wa Bwana Fiston Mayele. Taarifa kubwa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni juu ya beki kisiki Bacca ambaye amekuwa akitrendi sana na akichukuliwa be serious kweli kweli. Sasa kocha Afcon amng'oa Bacca Yanga. Makocha wawili mahili waliowahi kuifundisha Yanga wameshtushwa na kiwango cha beki wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, Ibrahim Bacca kutokea Zanzibar kwenye michuano ya Afcon, na wameshangazwa kuona kwa nini bado anacheza ligi ya ndani. Kocha Mbelgiji aliyeinua Gambia kwenye Afcon Tom Saintfiet, katika wachezaji wote wa Stars amemuelewa zaidi Bacca kwenye eneo la ulinzi na kutabiri kwamba muda wote star huyo atapata ofa ya Ulaya kwa vile ameonyesha utofauti mkubwa licha ya matokeo ya timu hiyo. Saintfiet ambaye aliinoa Yanga mwaka 2012 kwa muda mfupi alisema Bacca ni beki aliyecheza jitihadi wakati wote wa mchezo na kwamba kiwango chake kinastahili awe anajiunga na Stars akitokea klabu kubwa Ulaya au nje ya Afrika. Saintfiet ambaye jana usiku timu yake ilikuwa inacheza na Cameroon kukamilisha ratiba kwenye AFCON amekumbusha kiwango cha beki wa zamani wa Yanga Nadir Haroub almaarufu kama Cannavaro, lakini anakili mkongwe huyo amezidiwa na Bacca. Na nukuu kilichozungumziwa: nilikuwa na hesabu wachezaji ambao wanatoka nje Tanzania, nilipofika kwa yule mwenye jezi namba 4 nilishangaa kuona anacheza Yanga. Anayeheshimu Yanga ni klabu kubwa Tanzania, timu yangu ya zamani, lakini huyo beki anatakiwa kucheza nje ya Tanzania hata Ulaya, alisema Santiana. Ana touch nzuri ya mpira, lakini muda wote ana akili yake iko uwanjani kuzuia angali alivyotekeleza kuzuia mipira. Ni beki wa kisasa katika kabisa ambaye klabu nyingi zimependa kuwa naye, aliongeza kocha huyo ambaye kabla ya jana usiku timu yake ilikuwa ina pointi hata moja. Wakati Saintfiet akiyasema hayo, kocha Mzambia George Lwandamina ambaye kwa sasa anainoa Zesco alisema Bacca kucheza na Yanga ni swala la bahati kubwa kwa klabu hiyo. Lwandamina alisema beki huyo kama angesimama na mshambuliaji Patson Daka aliyesawazishia Zambia bao asingefunga kirahisi. Barabana na nukuu kilichozungumziwa, ni beki ambaye mshambuliaji yoyote hawezi kuwa huru kufanya kazi kwa akili yake. Makocha wengi wanapenda kufanya kazi na mabeki wa aina hii. Ni bahati sana kwamba bado yuko hapo Yanga, lakini alitakiwa kuwa Ulaya. Na nukuu kilichozungumziwa, nimemwangalia anatumia miguu yote vizuri, hiyo ni faida kubwa kwa beki wakati hasa anapokuwa mzuri kuruka na kutumia miguu yote. Inamfanya kuwa tayari kutoa msaada kwa upande zote pembeni, alisema Lwandamina ambaye aliyekuwa kocha wa Yanga mwaka 2016 mpaka mwaka 2018. Huu ni msimu wa pili wa Bacca Yanga ambaye amejiunga na Yanga akitokea KMKM ya Zanzibar. Mchezaji huyo amekuwa tegemeo kwenye kikosi cha Taifa Stars licha ya kwamba imekuwa na matokeo ya kusuasua baada ya kupoteza dhidi ya Morocco na kutoa sare na Zambia, na leo hii wanakutana na Congo ya kutoka pale, nikizungumzia DRC Congo akina Fiston Mayele mitaa ya saa 5 kamili usiku siku ya leo, nikizungumzia tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mimi naitwa Presenter Rich. Una mtazamo gani kuhusu swala ile kwa kile ambacho kimetrend na kimechukuliwa be serious kweli kweli?